Ukimpokea mhamiaji haramu ukakaa naye, nitakuja kutaja adhabu, na ndio maana tumekuja huku, na wewe unachukuliwa kama mhalifu. Juu Kasulu. Kwa hiyo ukituambia ni Heru Juu Kasulu, tunachukua gari letu tunaenda eneo, bwana, tuambie hapa kwa mzee nani hapa. Tunaambia kuna mzee alikuwa anaitwa, tunaita wazee maarufu, majirani, tuambie, kwa sababu mwisho wa siku lazima tupate jibu. Lakini ukija kugundua mama huyu anasema aliliwa namba, amezaa na Mrundi wa Kimbwera. Hawa Warundi wa Kimbwera ni mashahidi. Warundi wa Kimbwera wanakuja na wake. Lakini Mrundi anasema Kigoma ni kama chimbo la harusi, kuna hela. Hajaja na mke Mrundi, anakaa pa miezi 8, mifuko imejaa hela, mabinti wanazagaa na sana acha watoto. Sasa watoto ndo mama anakuja kwamba baba yake aliliwa na mamba. Kwa hiyo wewe ukizaa na mgeni sio kosa. Mwambie bwana, mimi nizana na Bikolima ana, lakini baadaye alirudi Burundi, hakurudi. Kwa hiyo mtoto ajua akifikisha miaka 18 mlete uhamiaji ili tumpe uraia kupitia wewe na bila malipo yoyote. Mmenielewa wananchi wa Kimbwera? Uhamiaji oye! Kimbwera safi! Elimu imeingia ya uhamiaji haramu. Warundi hapa Kimbwera wapo hawapo? Wapo hawapo? Na wenyewe nilihitaji wawepo hapa kwa sababu elimu hii inawahusu. Wajue kwamba passport za nchi zao kwa sasa hivi serikali imesharuhusu ya Burundi zichukuliwe kwenye ubalozi wao mdogo hapa. Kwa hiyo nilitaka na wenyewe wapate elimu hiyo kwamba passport zinapatikana. Wanaenda ubalozi wa Burundi watapata passport pale na mkataba wa kazi unapatikana pale. Kwa hiyo sisi na ubalozi tunafanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba hawa wananchi wa raia wa Burundi walioingia Kigoma na wananchi wa Kigoma wanaotumia Warundi hawa si kosa, isipokuwa wawatumie kwa utaratibu, na sisi kama vyombo tuwasaidie kuhakikisha kwamba wanapata hivyo vibali. Lakini vile vile sisi mkoa wa Kigoma huwa tunaongea swala la walowezi na wakimbizi wa mwaka 72. Tanzania hii mkoa unaoongoza kwa kuwa na walowezi na wakimbizi wa zamani mkoa wa Kigoma hapa Tanzania. Tunao wakimbizi wa mwaka 72 ambao waliingia kutokana na machafuko yaliyotokea enzi zile mwaka 72 maarufu kama vita ya Michombero. Wazee wanaielewa vita ya Michombero ambayo ililipuka na Warundi wengi wakazagaa mkoa wa Kigoma. Unakuta alikuja ana miaka 52 hapa raia wa Burundi na ana watoto 7 amewazalia hapa na watoto hao hawajawahi kwenda Burundi. Ukisema nawarudisha, mtoto akifika mwingine anakuambia baba tunaenda wapi? Kwa hiyo tunasema ni wageni ambao hawahamishiki. Hawa ni wageni ambao hawahamishiki. Ndio maana serikali ikawatambua kwa kuwapa vibali vya kuwatambua kwanza. Maaskari wangu naomba mwasambazie vibali wavione. Wale wa mwaka 72. Kwa hiyo wale Warundi wa mwaka 72 na vizazi vyao wana vibali vinaitwa OSV, Original Settlement Verification. Original Settlement Verification, OSV mwaka 72. Hivyo vibali kwa sasa vilikuwa vinawatambua tu. Sasa hivi hivyo vibali vinabadilishwa. No, hivyo vibali viko chini ya idara ya huduma kwa wakimbizi na UNHCR. Kwa hiyo wale tunawatambua. Lakini kama wewe ni wa zamani hauna kibali hicho, mtendaji walikuletea daftari. Tuna daftari la uhamiaji la kuorodhesha wageni. Lipo? Hujalipata? Nitalileta hiyo ndani ya wiki siku mbili tatu nitalileta la kuorodhesha wageni, ili na wao ambao wanavyo tuwaorodheshe, ili na wenyewe tuingie mchakato. Serikali inataka iwatambue wale wageni ambao hawahamishiki, tuone namna ya kuwawezesha, kwa sababu wengi wamekuwa wakilalamika, anaishi bila kibali, lakini anaruhusiwa akitembea kufika pale Kazegunga anakamatwa, mara akienda Tabora anakamatwa njiani, akienda pale Kakonko anakamatwa. Wamekuwa wakisumbuka sumbuka, mara inakuwa kelele. Kwa hiyo ndio maana tuwatambue ili wawe na vibali vya kuwatambua ili waweze kufanya kazi zao. Lakini Au kuitwa mgeni wa mwaka 72 sio Utanzania. Wewe huko Tanzania muda mrefu, lakini utaifa wako haujabadilika. Na ndio maana wengine wanajiita Watanzania, anachukua ardhi, anapiga kura. Wengi tunawakamata wakiwa na viparata. Huyu haruhusiwi kuwa na kiparata, haruhusiwi kupiga kura. Wengine wanasema kuna viongozi wengi ni walowezi na wakimbizi wa 72. Ni kweli? Viongozi wanaweza kupita kweli? Kwa sababu kuna mapingamizi. Lakini pia kuna walowezi ambao wengi ni Wakongo. Vile kuna hivyo vini vya walowezi waonyeshe Wakongo ambao wako hapa muda mrefu wana vikadi au vya walowezi. Hivyo vikadi tunavibadilisha. Hivyo vikadi vilikuwa vinawatambua tu. Sasa hivi tuna vibali vingine hapo uhamiaji vinaitwa migrant pass. Inabidi waje ofisi ya uhamiaji kwa ajili ya kubadilisha, na gharama yake ni 10,000 kwa miaka miwili. Baada ya miaka miwili analipa tena 10,000 miaka minne mpaka miaka 10. Baada ya hapo ndo serikali inaweza kuangalia, je, kwa muda huu aliokaa, hata wakija uwezekano wa kuwapa uraia wawe miongoni mwa watakaopendekezwa. Kwa hiyo kwa serikali yetu hii ukifuata taratibu, hata ikija sera za mabadiliko au za kurasimisha unakuwa wa kwanza. Lakini kama hujafuata utaratibu, wewe utakuwa mtu wa kubaki nyuma. Na mwisho, tumeongelea Warundi, tumeongelea Wakongo, tunakuja kwa sisi wa Tanzania. Mbali na mambo yote shughuli zetu, lakini pia tunatoa passport kwa Watanzania. Kimbwela ni eneo kubwa. Kimbwela kuna mwaro wa uvuvi. Nikiwaangalia nyote hapa naona mnang'aa, sura zinang'aa. Ikifika tunakuja Pasaka. Kwani ukitoka hapa na shemeji yetu na watoto wote ukaenda Bujumbura wiki moja, si ndio maisha yenyewe? Na kwenda Bujumbura lazima uwe na passport. Passport, tuna passport za aina mbili. Kuna passport ya muda, emergency travel document, ambayo ni 20,000 kwa kwenda na kurudi. Kama hujaenda maximum ni miezi 3. Lakini kuna passport ya kitabu, book passport, international passport, ambayo ni 150,000.